Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Uncle Shamte. Uncle Shamte bwana ameweza kukerwa, ameweza kuumizwa, ameweza kuchukizwa na kitendo cha hii peji. By the way, ni peji inaitwa Bongo Trending, peji kubwa sana ya umbea hii. Kuweza kufukua au kuanza kufukua makaburi ya mwanadada Hamisa Mobetto, na hii ni baada ya kuwa wameposti video ya Hamisa akiwa na Kevin Sowax kwenye kipindi Kevin Sowax amekuja Tanzania. So akiwa hapo anaogelea ogelea na nini. Sasa Bongo Trending hawa bwana wameposti, alafu hawakuandika chochote kile. Manake ni kama wameanza kufukua makaburi ya mwanadada Hamisa Mobetto kwamba bwana dada Hamisa alishawahi kupita hapa na hapa na hapa na hapa. Sasa kicho kitu Uncle Shamte kimemkera, kimemkwaza kama mzazi, kama baba, kimemkwaza bwana kuona kwamba watu wameanza kufukua makaburi ya Hamisa Mobetto. Hata kama unajua Uncle Shamte yuko upande wa pili kule, upande wa Mama Dangote, lakini yeye hapa anasimama yeye kama yeye, bila kuwa na utimu, bila kuona watu wa mitandaoni wanasema nini. Mara sijui familia ya Diamond Platnumz leo inaumia na Uncle Shamte ni familia ya Diamond Platnumz, lakini ameweza kukerwa na hiki kitu cha makaburi ya Hamisa kuanza kufukuliwa eti kisa kaolewa na Aziz Ki. Uncle Shamte amekuja hapa na kucomment kwa kusema haisaidii kitu video, haisaidii kitu video, acha binti astirike, huyo kashakuwa Mrs Aziz Ki. So huyo ni Uncle Shamte. Unaona hapa bwana amemtetea Hamisa Mobetto, anasema haisaidii kitu video, haisaidii kitu kuanza kufukua makaburi, haisaidii kitu kuanza kuposti vitu vyake vya zamani Hamisa Mobetto. Acheni binti astirike, huyo kashakuwa Mrs Aziz Ki. Huyo akasema kwamba kwa kweli anko, yani watu sijui wa kike yani. Baba asante sana, Mungu akubariki. Sikudhani kama, akaweka dash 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 alafu akanyosha mikono juu. Si ndo hapo sasa? Yani watu bwana wanazingua sana yani. Eti this time unarifaa kwenye ex life la mtu kwa madhumuni gani sasa? Anasema jamaa agaili au? Kwa kweli mjomba wewe umesema ukweli aisee. Kwanza aliyeposti hana hata hekima na busara na akili pia hana kabisa. Wise words uncle. Hizo ni husida na wachawi. Kuna watu wana roho mbaya mno. Sahihi kabisa Uncle Shamte. Naam uncle, itoshe kusema uncle anasema kwamba ndio sababu ya kuitwa uncle. We mwenyewe da tu hapa namwambia Uncle Shamte kwamba we mwenyewe ushatoka na Hamisa Mobetto. That is true uncle. Mungu akubariki sana kaka Uncle Shamte. Uncle Shamte kweli kabisa, maana imekuwa chuki tu za waziwazi kabisa. Uncle Shamte safi sana. Father umesema ukweli. Uncle Shamte asante sana uncle, kunywa Pepsi ya baridi na kuja kulipia. Uncle Shamte tunashukuru sana. Uncle Shamte umeongea vyema. Uncle Shamte una hekima sana uncle, Allah kutunze. Uncle Shamte sahihi sana kabisa. Wangapi wa tumeingia kwenye mahusiano na kukuta huyo mpenzi ni wa peke yako, zaidi ya kupongeza idadi ya, kwamba zaidi ya kuongeza idadi tu kikubwa unaambiwa hainaga makombo hiyo harua, kwamba hainaga makombo hiyo harua na haina alama yeyote ile. Uncle Shamte, mitandao inawapumbaza sana vijana wa mwaka 2000, wakati ye mwenyewe aliyeposti ana maex zake kibao. Uncle Shamte sema wewe shemeji yangu. Uncle Shamte Mungu akulinde. Yaani watu wana roho mbaya sana. Uncle Shamte aswa, Uncle Shamte Mungu akuinue sana ise, kupitia hii nimependa. Uncle Shamte be blessed papa. Uncle Shamte umeongea vyema baba. Yakasa kwamba Uncle Shamte safi sana Uncle Shamte.
Uncle Shamte kama yeye tangia aanze mpaka sasa ana mahusiano hayo hayo tu, ni jambo la kawaida, tuzunguka we, lakini mwisho wa siku riziki alokuandikia Mungu ikifika, anasema ndo huyo atakaye kustiri. Binadamu punguzeni chuki jamani. Uncle Shamte tunashukuru sana, lakini anasema kwamba lakini ndo hivyo akashaolewa, no matter what. Huyu akaja akasema, anasema mbona kufukua makaburi tena aisee. Huyu akasema pia kwamba Watanzania acheni uchawi. Huyu akasema kwamba ila Hamisa amepitia mengi sana. Kwa sababu kwamba huu ni uchoko sasa unaanza kuuleta. We nguruwe, huo ni ushamba, unaposti mambo ya kale ya nini? Unaweza kuta Aziz Ki hata smartphone hana. Kwa sababu kwamba wanga tu nyie mnaumia kwa roho zenu mbaya. Wanaume tafuteni pesa. Hawa wenzetu wanataka ili mradi tuwe tunapumua tu, ila kwa wallet kasome. Huo uwensamu utaishia kwamba huo uwensamu utaishia wako utaishia kupata DM za kinasa Msukuma. Huyu sijui ala andika ovyo ovyo kweli. Kwa sababu kwamba ila wanadamu bwana, sasa mmeanza kufukua makaburi ya nini? We jamaa, mbona umeanza ukorofi? Acheni hii tabia jamani, sio vizuri. Alafu unapata nini kwani? Unaweza ukafanya hivi kwa ndugu yako? Nini faida yake? Ushamba tu. Mwacheni dada wa watu afurahie maisha yake na mumewe. Maisha ni mafupi sana, hebu acheni chuki. Hapa kusaidiwa lazima torati hii. Yakasa kwamba kiukweli chuki ipo ya ukweli. Basi olewa wewe, maana inaonekana imekuuma mwenzako kuolewa. Ndio maana bwabwa jinga wewe. Unafikiria uliye naye hajawahi kutoka na wengine?